Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya Watanzania yamekuwa by the way ni mengi sana. Baada ya Hamisa bwana kuwa amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na kitendo cha Diamond Platnumz kutofanya chochote kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mtoto wake Dylan, mtoto ambaye amempata na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto ameweza kufunguka kuhusu hilo, kwa sababu maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wanajiuliza kwamba bwana, nini kinaendelea nyuma ya pazia, kipi na nini na nini. Lakini Hamisa ameweza kufunguka tu simple kwamba huenda kujisikia kufanya hivyo, na anasema kwamba Hamisa Mobetto kwamba hata mimi kipindi nazaliwa babangu Hassan hajawahi kuniposti kwenye mitandao ya kijamii, na kipindi hicho kulikuwa pia hakuna mitandao, lakini ile haikumaanisha kwamba hanipendi. Nope, alinipenda kwa dhati, japo alikuwa haniposti. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto anaamini Diamond anampenda sana mtoto wake, japo inawezekana asimposti. Lakini vile vile akaulizwa kuhusiana na swala zima la sasa hivi swala zima la malezi na nini, je, wanashirikiana bado kama zamani, wanashiriki pamoja kulea watoto? Hamisa Mobetto akasema sitaki sana kuzungumzia hilo, kwa maana yake watu wakatafasiri kwamba tayari kimeshaumana, kwa sababu Hamisa zamani alikuwa akiulizwa swali kama hilo anajibu simple tu kwamba yes, anashughulikia vizuri, analea vizuri, ni baba bora, hana shida. Lakini kwa sasa hivi ndo hivyo, Hamisa anadai hataki kuzungumzia hilo. By the way, Hamisa anasema hivi, tumsikilize hapa Hamisa akizungumza. Tumsikilize hapa Hamisa akizungumza. Anasema hivi.
Wengine wakahisi labda amekususia mtoto na hivyo unawaambia nini?
Kusema kweli sifahamu kwa nini. Nadhani hilo swali ni vizuri sana akiulizwa yeye mwenyewe binafsi. Mimi nitakuwa sina majibu na mimi sio mtu ambaye nauliza. Nadhani ni maamuzi tu. Mtu unaamka asubuhi unaamua. Kama babangu hakuwahi kuwa na Instagram na wakati yuko hai hakuwa na mitandao. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinapunguza wala kuongeza.
Kwa ila na baba kuhusu malezi na vitu vingine.
Yani I really don't want to get into details. Yeah.
So Hamisa baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba du, anasema umalaya huu jamani, siku moja kwa sababu kwamba aende zake akafanya surgery ya dimples huko Uturuki, kwa sababu kwamba ndo ajifunze kitu hapo. Sasa mali ya wizi hainaga faida. Okay, kwamba ndo ajifunze kitu sasa, kwamba mali ya wizi siku zote hainaga faida. Kwa sababu kwamba unaumwa wewe mwanaume anaibiwaje? Anasema je, hicho ni kiatu? Anasema kwamba useme alikiiba akakitia kwenye mfuko au alivutwa na kamba. Yeye aposti asiposti, lakini Nillan atarithi mali Mondi. Kwamba aposti asiposti, lakini Nillan atarithi mali Mondi siku akifa. Hilo ndo la msingi, mengine ushobwanda. So huyu hapa alikuwa anamaanisha Dylan sio Nillan, kwa sababu Nillan ni jina la mtoto wa Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba hujaona kaburi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba we lazima gani hakufika. Anasema kwamba nasi alifanyika na ali jamani huyu sijaandika kibra gani hiki. Kwa sababu kwamba kajibu vizuri sana ise, nampigia makofi. Mwingine akaja akasema kichwa kina vitu vingi ila imaanishe sikupendi, au sio? Nikikumbuka zile mbwembwe alizokuaga anafanya nabaki kusema tu Mungu si Athumani. Kwamba bwana Hamisa Mobetto alikuwaga na mbwembwe kwelikweli, lakini sasa hivi hana tena. Mwingine akaja sasa kwamba mwambie atafute pesa, hakuna baba anasusia mtoto wa mama anayejielewa. Ona bwana, so of course okay. Ndio maana Diamond Platnumz amediri sana na Zari Boss Lady kwa sababu ni mama anayejielewa. So anasema tafuta pesa, hakuna baba anasusia mtoto wa mama anayejielewa. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba anawakumbusha tu punguza kiwango cha wanga na sukari. Okay, hili ni tangazo. Kwa sababu kwamba jamani, msituchanganye jamani, babake mtoto Rick Ross atamposti, kwamba atamposti tu. Oho oho, mwacheni Simba pumzike.
Kwa sababu kwamba sasa mtoto mwenyewe alijitegesha. Hivi watu wanahisi wanaume ni hawana akili eh? Zari alikwenda ndani pia. Zari Boss Lady hana jeuri, anajua kula na kipofu, sio kama huyu. Lakini anasema kwamba Zari aliwekwa ndani lakini vile vile Zari anajua kula na kipofu. Kwa sababu kwamba mbona aliachwa sasa na yeye? Kwa sababu kwamba wanawake hatupendane, sasa alijitegesha vipi? Mwingine akaja akasema kwamba du, huyo Mondi ndo alitaka mtoto na huyo, kwa sababu kama asingehitaji mtoto angevaa condom. Kwa sababu kwamba Bongo Movie ni hatari sana. Anasema hata akimuuliza Diamond Platnumz na mjanja kwamba naye ni mjanja sana, atajibu vizuri tu. Anasema pole mwaya, na bado wengine wanamlilia kuolewa naye. Anasema kwamba du, anasema kwamba wawe na ujasiri tu. Anasema kwamba lakini Hamisa pole mno. Kwa sababu kwamba kwa Tiffah lazima aende, kwamba kwa Tiffah lazima aende. Anasema kwamba yule ndo mtoto pekee, yule ndo mtoto wake pekee. Yakaja akasema kwamba bibi kamroga, kwamba bibi kamroga, bibi kamroga bigi. Anasema wewe waganga wako wa Tanzania. Anasema kwamba unataka kuwalinganisha na Wachina Nigeria na Nigeria. Kwamba bibi kamroga bigi, manake Diamond Platnumz karogwa na Zari Boss Lady. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba oh, kwani Jagwa mwenyewe anasemaje? Watu wanahisi mtoto wa Hamisa ni wa Jagwa. Jamani, sio kweli. Ni fununu tu na ufanano kwamba bwana Jagwa anafanana sana na mtoto wa Hamisa, kitu ambacho kipo. Hata Nila ni kipindi huko mdogo, hata no. NJ Nasibu Junior kipindi huko mdogo alikuwa anafanana na Mwijaku, mbona ilikuwa ni kitu cha kawaida. Japo Mwijaku sasa alitaka kuleta sifa zake, oh, mtoto wangu sijui nini, ipo siku Tanasha ataongea, akataka kupigwa ndani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.